Kwa hiyo ulipozaa yule wa kwanza mkakaa naye miaka 4 hamjazaa mwingine.
Ndiyo.
Baadaye akakuhubiri ukavumilia, ukampa tena ukazaa tena mwingine. Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu. Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Naweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Na wewe umekaa mno kwenye mgongo wangu, unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nachangia 100,000.
Haya. Unayo hapa, itoe hapa hapa.
Akasema duniani kuna mambo, unapokuwa ni mkimya wanakufatafata maneno ili wao wakukweze. Hata ukifanya jambo zuri wao wanalikashifu, kwa vile wamezoea kusema.
Unakumbuka uliendaga wapi?
Nimeenda Isanga pale,
Ukakutana na nini?
nimekuta kuna wafungwa wengine
Kudadeki. Kwa hiyo jumla walikuwa wangapi?
78
Sasa wote hao walikuwa wanasubiria nini?
wanasubiri kunyongwa.
Kwani wewe ulisamehe wafungwa wangapi?
Nimesamehe 265.
Wewe ulifanya hivyo kuepuka nini?
Mkono wangu huu ni uepuke nisinyonge.
Sasa kupitia wafungwa 78 waliokuwa wanasubiria kunyongwa, ni kipi uligundua hapo?
Kwa hiyo watu wanapenda kunyongwa. Najua nikizungumza Kisukuma ndio utanielewa. This is the last warning. Siku moja mtakuja kuzungumza kalikuwepo kama Magufuli. Ninawaambia ukweli.